Tufanye nayo kwa karibu. Ndugu zangu, mkataba wa ugawanaji mapato wa kitalu cha Mnazi Bay baina ya serikali kupitia TPDC na mwekezaji yameshasemwa. Iliipa TPDC asilimia 20 kwa miaka 25 iliyopita. Lakini wakati waliowekeza walipoanza kuona hakuna mwelekeo na mmoja kutaka kuuza hisa, basi mikataba hii kwa kawaida inasema napotaka kuuza share zako kwanza waambie wenzio ambao uko nao kwenye zile share. Na ndipo nilipomwelekeza waziri kwamba lazima tununue asilimia 20 ya hizo share. Iwe iwavyo tununue hizo share. Na kwa sababu tuna mbia ambaye yuko madhubuti, nilijua share hizi, pesa hizi tutakazoziingiza hazitapotea, baadaye huko mbele zitatupa manufaa makubwa. Kwa hiyo tumefanya hivyo, na sasa kama mlivyosikia tuna umiliki wa asilimia 40 ambayo inatupa nguvu ya kusema yetu kwenye hii. Kwetu sisi serikali hili si jambo dogo, ni jambo kubwa, kwa sababu ni jambo la kwanza. Amesema waziri hapa, hata kawaida tunapitishiwa makaratasi ya wenyewe kwa wenyewe, makampuni ya nje yanauziana share. Lakini mara hii ni kampuni ya nje inaiuzia share serikali. Kwa hii ni historia. Kwa nitumie fursa hii kuwapongeza wote waliosimama kidete kuhakikisha jambo hili linatokea. Vijana wetu wa timu ya majadiliano, asanteni sana. Nafahamu haikuwa rahisi wala haikutarajiwa iwe rahisi, lakini kwa umahiri wa vijana wetu kwenye management na busara ya wazee wetu kwenye bodi, jambo lililoanza kwa ugumu limekamilika kwa uzuri bila kulazimika kufikishana mahakamani. Tumekwenda vizuri. Kwa tunakushukuru mwenyekiti wa bodi na bodi yako kwa miongozo mliokuwa mkiwapa timu ya majadiliano. Leo hii tuna saini makubaliano mapya pande zote zikiwa zina furaha. Kwa shukrani zangu kwa wote wataalamu wetu walioingia kwenye majadiliano wa sekta mbalimbali, lakini ofisi ya mwanasheria mkuu kwa kukagua mikataba na kusema ongezeni hili, fanyeni hili, toweni hili. Ni washukuru Wizara ya Katiba na Sheria kwa kusaidia nako Wizara ya Fedha, lakini pia waziri ambaye ni naibu waziri mkuu pamoja na watendaji wako. Asanteni sana. Kwa upande mwingine niwapongeze pia wabia wetu kwa kuelewa dhamira yetu na kukubali kujadiliana kwa nia njema. To you, our partners, thank you for quenching our thirst and understanding our position, and for your commitment to this mutually beneficial partnership with us. We say thank you so much. Tunawashukuru sana. Ndugu zangu, mtakumbuka Mheshimiwa Rais Widodo, kama alivyosema naibu waziri mkuu, alifanya ziara nchini kwetu mwezi Agosti mwaka jana, na katika ziara ile mmoja katika jambo nilizungumza naye kwa kina na lilichukua muda mrefu, lilikuwa hili pamoja na jengine litakuja si muda mrefu la kampuni ya AESA, inaitwa AESA au ESA kama hivyo. Kwa tulizungumza kwa kina hili, na tulizungumza kwa kina kwa sababu lilikuwa linahitaji mwongozo wa kisiasa. Kwa hiyo tulipokubaliana ndani kwenye TTT yeye na mimi, lipotoka nikawa na nguvu sasa za kumwambia waziri, naendelea na majadiliano bila kusimama. Najua majadiliano kuna mambo mengi, lakini endeleeni kujadiliana. Hivyo namshukuru sana Rais Widodo kwa kushirikiana nami katika kutoa uongozi wa kisiasa kwenye jambo hili. Bila shaka naye aliongoza kule kwake kisiasa. Nimshukuru pia kwa serikali yake kuendelea kutekeleza makubaliano kati ya TPDC na kampuni ya taifa ya nishati ya Indonesia, yani Pertamina, ya kuwajengea uwezo wataalamu wa TPDC kwa kushiriki shughuli mbalimbali za uendeshaji wa gesi asilia kwa vitendo. Wataalamu wetu, mkataba wetu, makubaliano yetu ni kwamba Wataalamu 100 watakwenda Indonesia kufanya mafunzo kwa vitendo. Kwa utakapokuwa tayari huku watakuwa wamehitimu na watarudi. Na nilipokwenda ziara tayari wataalamu 20 wako pale wanafanya mafunzo kwa vitendo. Kwa hiyo tunawashukuru sana wenzetu wa Indonesia kupitia balozi, please convey our gratitude and appreciations. Asante. Kama mnavyofahamu, sura ya pili ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 20 mpaka 25 inazungumzia mapinduzi ya uchumi kwa maendeleo ya watu. Inasisitiza serikali kufanya juhudi maalum kuhakikisha rasilimali za nchi hususan